Twini, kuna kitu nataka unisaidie. Umeanza mambo yako we naye. Utakuwa tu ni ujinga ujinga, maana nakujua. Kuna nini? Nikusaidie nini? Bwana bwana wewe, si unamjua Alex, boyfriend wangu? Kutwa anajifanya kwamba ananipenda. Na mimi nataka kumpima, je, ananipenda kweli au ananitania? Upo. Ndio hivyo. Nataka umpime. Mpime, je kama ananipenda kweli au je kama ananijua. Maana siku zote namwambia unanijua, ananiambia nawajua wote. Siwezi nikawachanganya. Sasa nataka umpime. We, acha masiara. Alex anatujua vizuri. Kwanza mimi na wewe kuna vitu hatufanani kabisa. Kama sauti. Sauti yangu mimi tofauti na ya kwako. Yaani na Alex anatujua, hata siku moja hajawahi kutuchanganya. Wewe unafikiri anaweza katuchanganya kweli? Bwana, acha masiara. Huyu hawezi akatutambua bwana. Waga anatujua kutokana na mitindo yetu ya nywele. Yaani kuna vitu anajua lakini hawezi. Tukifanya kila kitu sawa, yaani ukafanya kama mimi, yule hawezi akakujua. Ngoja tutaangalia. Lakini sasa tunafanyeje? Yule nina miadi naye. Kuna mahali tumepanga tuonane, tuongee. Sasa nataka uende wewe. Tumpime, je, anatufahamu? We naye una mambo. Sasa ndo nini? Mimi ndo maana sipendagi kabisa mambo ya mahusiano. Yaani unanitia majaribuni kweli. Mimi sidhani kama kazi yako nitaiweza. Ila kwa kuwa ni wetu ni wangu, nitakusaidia tu, lakini sipendi. Fanya bwana, nataka kujua kama mapenzi ya kweli yapo. Maana Alex kila siku ananiambia nitakuoa, nitakuoa, nataka nimpime imani. Unajua? Sawa. Yaani pacha hapo umenifurahisha. Ndio hivyo nilikuwa nataka. Kuwa makini kuna kwenda. Msije mkafike mbali. Punguza wivu na wewe. Mamdogo anti, punguza wivu. Mimi bwana hata simtaki. Si nishakwambia. Mambo ya wanaume sasa hivi hapana jamani. Mimi nafanya tu kazi yako. Na nafanya tu kwa kuwa ni wewe, lakini kazi yenyewe ngumu. Si kama nitaweza. Wivu lazima bibi. Yule bwana nampenda. Yaani nampenda haswa, yaani ule ndo roho yangu. Kwa hiyo ndo maana nakwambia kuwa makini. Upo. Alafu jifunze kuongea kistaarabu. Acha mapepe. Ukijichanganya tu unagundulika. Utaniuzi sasa hivi. Nani mapepe na wewe? Nikiamua si nitaenda mimi. Nenda bwana.
Mpenzi, mbona unaniangalia hivyo?
Amna. Umependeza.
Wewe, mbona leo una aibu kiasi hicho? Umekuwaje?
Amna bwana, mimi sina taibu. Kwani unanionaje?
Oh, vipi lakini shemeji yangu mzima? Nakuuliza vipi shemu mzima?
Mzima, mzima.
Una nini leo wewe? Mbona unakataa?
Amna bwana Alex na wewe. Hapa leo kuna watu wengi sana bwana.
Hii imeanza lini? Mbona sio kawaida yako wewe? Jua unanishangaza sana. Yaani leo uko tofauti kweli.
Mimi nipo kawaida jamani. Sema ndio hivyo bwana, leo sijisikii. Hapa kuna watu wengi, alafu kuna watu wazima wazima, watu wazima wanatuangalia, sio vizuri.
Sawa, malizia basi hapo. Tunaenda nyumbani, si ndio?
Nyumbani? Kwa leo kwa kweli nyumbani hapana. Hapana kabisa.
Yaani leo mama yupo. Kwa hiyo sitaweza kwenda nyumbani na wewe leo, labda siku nyingine.
Ah, yaani leo uko kiajabu ajabu kweli. Unajua sikuelewi kabisa. Sio kawaida yako kabisa wewe. Umebadilika sana, una nini?
Jamani, nipo kawaida mbona? Kwani kuna nini? Kwa hiyo mimi siwezi kukataa kitu au? Ndiyo, nishakwambia leo haiwezekani. Sitaki kabisa kumuuzi mama.
Ah, okay, isiwe kesi basi. Tutaonana siku nyingine.
Wewe unaelekea wapi? Afu mbona umevaa nguo zangu? Jamani, hadi wigi langu umevaa. Kuna nini wewe? We naye sema tu nisahau kuomba. Nataka nikaona na rafiki yangu bwana. Si unajua tena. Ila naye jamani, si una nguo zako. Mtu una nguo zako kabisa, lakini unapenda tu kuvaa nguo zangu. Yaani sijapenda kabisa. Acha zako bwana Twin, mambo gani hayo? Lazima tuwachanganye watu kidogo bwana. Yaani Twin ndio umeamua kunifanyia hivyo? Nilijua tu. Hivi kumbe nawe ni msaliti. Pacha yangu kabisa unanisaliti. Ha. Amna Twin. Shem ndo aliniita.